Blame yote kwangu.
Oh, oh.
You're not seeing the other people.
The other people.
Maybe it's their mistake. Unajua inaweza kuwa I was the ni mimi ndo nilikuwa na nini.
Huwezi kuwa na self control.
Na kama uko drugged, self control inawakaje kama uko drugged?
Ungekuwa na self control. Huwezi kaa hivi ukumbuke uko na bibi na mtoto shwali.
Ushi- Na
This is a choice you made and you made a very
hii ni makosa tu moja.
Inauma, inauma, inauma. Imagine sasa ndafanya aje, ndaanzia wapi? Ndio huyo mtoto ameniacha ni wa 9 months, nitaanzia wapi?
Wewe si umuongeleshe, wewe umesimama tu unamwangalia shwari.
Aniongelesha niambie ni
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Quite chilly from this part of Nairobi. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. Sitaki kuongea sana. It's a very sad moment for us. You all remember these guys from yesterday. It was a very touching story. Seemingly doesn't seem realistic, but yes, it is what it is. There's so much under the sun. We least expected this. We just hoped for the best. Nimejaribu kuwa convince because it was very tough even for the lady to come here. But I want to thank her very much after having a conversation with her, after trying to cool her down, because this is one thing she could not believe. I've tried engaging the mother, who apparently could not talk with us and could not agree to come. I also wanted to have the sister on the bench because they were all engaged up. She also refused to come. So there is so much on the soil. And I believe it's the gentleman who knows more than we do and the two. The lady could be in the darkness, but the little that we could find out, at least we could tell. This is a young family with a young kid, barely 1 year old. And it is so sad if we see them tear apart as we are about witness. Call them for a conversation, not for a fight, not for a blame game, but for an open conversation to wonder if we can solve, because yote yashafanyika. We need to forge onwards positively without hating one another and with amicable agreement, at least for the sake of the kid, because today we could let ego take in charge, but in future, just the same as her story she was telling us and among other stories that we've been seeing, when you raise a kid under such environment, what we end up in. So ladies and gentlemen, fans and subscribers, if you're watching us, just sit back, we have this conversation. Na nitaanza na madam. Thank you very much, mami, for coming. You know, it must be a tough moment for you. And I have to appreciate that you are strong and keep being strong, especially at this gentle moment. Hivi vitu fanyika na zitaendelea kufanyika, but tukiendelea hata kufafanua zaidi, maybe unaweza tupatia tu a short story, you and your guy mmeanza vipi, kulianza aje ndio vitu zimefika pale imefika sasa?
Ngumu. So, me and my ex, juu sahii naweza mwita ex, siwezi mwita jina ingine. Tulikutania tu town, mi nilikuwa shughuli zangu, hustle kama kawaida. Yeah, akani approach, akanikatia, akaniitisha namba. Sikuitikia at first juu hiyo time I was too traumatized. Sikuwa naamini in relationships or men. I really didn't like those stories, so nilihesitate but nikampea tu naona. Alafu ndo nikaenda home. Saa mi hata alikuwa ananipigia ama ananitext, hata si reply na blue tick. At times na ignore two calls. Saa siku ingine sister yangu akaniambia, we fanya hivi, si kila mtu mbaya, unaweza pata huyu ni mzuri, unaweza pata si the same like any other man, we mpe tu chance. Akani convince. I had to think about it of course. Nikakaa kaa wiki hivi juu maneno nilikuwa nasikia huko nje singeingia tu hivyo virahisi, singeingia box. So after a week hivi nikasema let me just give it a try juu What's the worst that could happen? So after nimempea hivyo chance, we started talking. He took me on a first date, tukaenda, tukakula, got to know each other. Yeah, tukaendelea hivyo second date hivyo, akanieleza kama naweza kuwa girlfriend yake, nikaitikia. At that time nilikuwa nishaanza kufeel comfortable. Nilikuwa nimeona nikaa he's worth something. Alikuwa anakaa at least genuine, intentional. Juu alikuwa ananiletea tu gifts, ananipeleka out, to dress nini nini. So yeah, nikaingia box, nikakuwa girlfriend yake. After some months tukakaa pamoja, nika move in. After some few months, 3, 4 hivi, nika move in. So move in, you know when people stay together, lazima tu familia itataka kugrow. Kapata ball. Sasa kwa hiyo harakati ya kukuwa na ball ndo after nimezaa sister yangu nikaminvite akuja nikalisha nisaidie vitu kwa nyumba nini nini. Before that though nikampeleka home nikamintroduce kwa mathe. But sikuwa natakanga sana kuinvolve mathe na maisha yangu juu ya vitu mingi, vitu tu amenitraumatize nazo. But nikasema tu kwa respect ya mzazi, nikampeleka home, introduced him to my mom. Funny enough, my mom akamwitikia, hata nilishtuka. Mi sikuwa najua kumbe maybe ameona kitu ingine. Mi hata nilishtuka ni aje amemuitikia juu niko like mathe venye ametulea ni ile ametulea hatufai kuwa na wanaume, ni ile ametufanya tukachukia wanaume. Sasa hadi wakati alimnini mi hata sikuwa huko. Little did I know kumbe alikuwa anamwangalia na third eye. So after that si ndio nikazaa, sistangu akakuja akakaa na mimi akanisaidia mambo ya nyumba nini nini. Nikalea mtoto. Sikuwa hata sikuwahi shuku kuna venye angefanya na sistangu. Mi hata iliniuma sana kujua hiyo time hata sistangu alikuwa minor. Hata sidhani alikuwa amefikisha 18. Hiyo kitu nimekaa hivi naifikiria nasikia tu kulia. Nasikia tu kulia juu niko like mtu anawezaje kufanya hivyo na dadake na mamake tena. So mi hata sikuwahi shuku kitu, sikuwahi shuku anything. Mi I thought we were just one big happy family. Tunaishi na undugu. Juu mama alikuwa amemuaccept vibaya sana, alikuwa amemuaccept vizuri. Yaani ile na upendo tu kama son wake. Sasa mi story by the way, considering what I've been through, uzuri hata before to like tukuwe na relationship, nilikuwa nimemwambia story ya mathe venye nimelelewa, lazima angejua tu mali nimetoka, ndio isikuwe na shida in the future. As for me, story yangu kama venye tu nilikuwa nimewaambia ni ngumu sana. I've lived hata mtu anaweza fikiria nimeishi hii miaka mingi sana, lakini ile vitu nimejionea in this young age ni mingi sana. Mzazi wangu was just something else. Yani tumesoma na shida, ametulea na shida, na si shida ati ya pesa ama nini, ile mzazi yani akujali. She was just being a birth mom. Yeye hakuwa anataka kuwa mama, nikaa hakuwa anataka kuwa mama, alikuwa tu anawalea juu mmekuja, atafanya nini? Huu mama ataenda atoke, tuseme kaa Friday, unajua atarudi tena lini? Hata hatajali kama mmekula ama hamjakula, atarudi after days, na akirudi atarudi na wanaume. Each and every day atarudi na wanaume. Hata kuna time we mi nayo nauma. Kuna time alikuanga amekuja na mwanaume fulani, Hata sijui asubuhi ama ni ilikuwanga tu in the middle of the night, madha amelala. Ilikuwa almost asubuhi asubuhi hivi. Si tukiwa kwa room na sister yangu, mi nikasikia mtu ananiguzaguza usiku. Nikashangaa hii nyumba tuko tu watu watatu, huyu ni nani? Kuamka, imagine nilipata boyfriend ya madhe akijaribu kunirape. Karibu yani, na after kuambia madhe hata hakujali. Aliniambia ati niache kunini, niache kujipendekeza kwao, ati ni venye navaa ati. Hadi niko like mi ni mtoto, ndaanzaje hata kuseduce mwanaume na ni wewe ndio umewaleta. Na nikaambia na hiyo story yote, kila kitu I went through nilimwambia. So the fact that ati after kumwambia hiyo yote alijoin mamangu na kunitesa ni kama mi si binadamu, sielewi. It's so hurtful sana, it's so hurtful. Juu hata sister yangu hata namhurumianga juu niko like zile vitu amejionea na age yake, nikifikiria ati I would have been able to save her. Nimesikia vibaya sana kugundua mtu mwenye nilikuwa tuna trust atanisaidia ku at least nini mtoto wetu pia yeye kumbe alikuwa ananyemelea. Hiyo kitu inauma by the way, inauma sana. We.
Mamaka akiwa pregnant, ulidhani ni ya nani? Ama uko
Mimi obviously nilikuwa nafikiria ni one of her boyfriends. Sikuwa nafikiria ni mtu close hivyo. Mi nilikuwa najua it's one of her boyfriends juu ulikuwa unamuonanga tu na different people kila saa. Yeah, alikuanga carefree mother. Hakuwa mother mwenye unaweza tegemea, unaweza ongea na yeye. Mi hata wakati nilipatana na yeye nikaona huyu ni msee genuine. I thought okay, hata sahii naweza sema I thought, but hiyo time I took him as my therapist, my mentor. Yeye ndo alifanyanga nikaanza ku accept there are good people in this world, bado kuna wanaume wazuri, mtoto wangu atakuwa na maisha mzuri, hata tukapata mtoto na yeye. Sasa hata sahii nashangaa mtoto wangu ataishiaje? Yaani atakuja tu kuishi maisha yenye nimeishi ama, but nitajaribu asiishi hiyo maisha. I'll give her everything hata kama hatakuwa involved kwa maisha yake. Juu hata siwezi taka kuwa involved. Juu hadi nashangaa huyu mtoto akizaliwa, huyu mtoto wa mama yangu, nitaanza kumuita brother ama nitaanza kumuita nani? In this case what will I call him ama her? Atakuwa ni hata ni it's so confusing at this point. Mi hata sidhani kama I don't think hata kama naweza rudiana na mtu kaa huyu mimi.
Do you share the same dad with your sister?
No, we don't. I told you, mom alikuwa ni yule mtu wa boyfriends kila saa. Mi hata wakati tulikuwa tunamuuliza kuhusu our dads, angesema, angetuchapa vibaya sana. Ungemwongelesha kuhusu your dads nini? Anawauliza ni yao ndo wako hapa sahii anawalea ama ni mimi? Mnawajua ndio mfanye nini? Hivyo alikuwa anatushauti anatupiga vibaya sana. So lakini hapana, sisi sio the same dad.
Mkuu. Umetake advantage of huyu msichana hata after hii sad story yake hiyo.
Hii sija take advantage yake kitu cha kwanza. Udem after amenieleza story yake yote, niliamua kutake in as my wife. Na nilikuwa nisha decide as in yeye ndio the best thing that was to happen to my life. But kuna vile ni kama vitu ziliingia in between, sielewi venye sielewi venye story ilienda.
Vitu gani?
That is, unaona
Vitu gani shwali?
So relax mse. Unaona at first that is niki get into his life, there's a way ilikuwa naona kuna design mamake ananiangalia haikuwa inakaa normal, that is
Na wewe ukamwangalia tu the same way.
Mtu akikuangalia unajua una take it Maybe ni ile tu amekuangalia like it means nothing.
Yaani hata ukuwa na respect kama mzazi wako, ungemchukua kama mzazi wako.
Kuangaliana ni mbaya. Kuna ile tu design msana za kuangalia ufikirie maybe
Eh, ule ni mzazi wangu, si ungekuwa tena hiyo respect kidogo.
usikize. So ile point za kwanza kwanza kuangaliana, I thought ah, ni kitu normal. Then with time dress code yake ikaanza kuchange, cause pia ni tu madhake ni mtu wa mapati nini nini vitu kama hizo, so unaelewa tu mtu anakunywa dress code yake design anakaa. So madhake alikuwa hiyo type, but sasa mimi nilikuwa nimempea
After stori zote nimekuambia kumhusu, you still
tu, but mimi nilikuwa nimempea ile respect yenye anafaa apewe, umenipata? But mi sielewi what happened in between, cause mi I believe ni kama maybe hata aliniendea tu kambani, cause you know things were happening. Mimi sielewi vile kitu ina happen, cause kuna ile respect umepea huyu mama, but the next day unashtukia something has happened na hujui venye ili happen, unajaribu kuelewa as in things don't work out.
Nadi, Nadi ulifikaje kunini hadi Nadi shwali? Sistangu mdogo, hadi unafaa kushikwa.
D Z as in
Unajua ulicommit pedophile wewe.
hizi vitu zote zenye unasema zime happen.
Na kwanza ilifanyikia wapi Nadi? Akiwa tukiona tunaishi wewe na yeye ama home. Juu ulikuwa unapata hadi time yote ya kufanya hizi vitu zote lini?
Sasa are we making this thing real ama unataka tuanze kugombana sure?
Niache tu amalize.
As in, hizi vitu zote zikihappen, hakuna, I don't think kama kuna yenye imehappen nikiwa on my right senses. I think it's either nilikuwa hallucinated towards something. Unapata? Siwezi jua, maybe hata huo di mwenye anasema maybe juu kuna time mimi nilikuwa nakunywanga kwa nyumba, sijazoea sana kukunywa kwa club, so kuna time maybe hata huo di mwenye anasema alikuwa ameniwekea mchele and the stuff. As in, unajua hata sister yako hawezi kutakia mazuri.
Hata it makes sense.
Inaweza kuwa inaweza kuwa alikuwa na wivu towards your marriage.
I make sense at this point.
Me, whatever I'm saying, me, I'm sorry. All these things will happen. Si ati juu nilikuwa nataka zi happen.
Sorry, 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 haiwezi saidia kitu.
Zili happen by mistake.
Haiwezi saidia kitu saa hiyo story yako.
You know, inaweza.
The damage is done.
Na sasa unataka kuweka blame yote kwangu.
Oh, oh, the other people.
You're not seeing the other people. Maybe it's their mistake. Unajua inaweza kuwa I was the ni mimi ndo nilikuwa na nini.
Huwezi kuwa na self control.
Na kama uko drugged, self control ina wakati kama uko drugged.
Ungekuwa na self control. Hey, huwezi kaa hivi ukumbuke uko na bibi na mtoto shwali.
Na kama mtu amekuendea kwa mchawi ama mganga huko Kitui, zina wakingi kweli na self control. Utakumbuka saa ngapi na sasa una akili? Si maybe umebebwa akili. Ha?
Imagine how make sense. Hata useme nini, mi sioni kama tutairudiana juu. This is a lot.
Tunaweza tu, no.
This is a lot.
As in, wewe umechukua burden yote ukaniekelea iko side yangu. At least jaribu kuona hata ni kama jaribu kuona mamako ndo mwenye makosa ama hata sister yako ndo mwenye makosa.
Sasa hebu nikuulize, huyo mtoto akizaliwa nitamuita aje?
Wachana na story ya mtoto.
Bradhangu,
Si kwanza tu deal mimi na yeye. So,
bradhangu ametoka kwa bwanangu. Wewe unaona kai hadi hiyo maisha itakuwaje?
si hata kuita auntie ni nini?
Ati auntie. Hata make sense. Mi hata imagine I can't do this anymore. I can't.
No, you can.
Mimi kama ni mtoto, I'll try my best to take care of her.
You can.
Nitashughulika, I'll try my best.
Sasa I'm here.
Sitaki kujua kama nitaanza chini tena, kama nitaanza tena. I don't want to know, but mimi just stay out of our lives. Hiyo tu ndo naweza sema sahi. Just stay out of our lives. Mi sitaki anything to do with you. Mimi, I'm done.
No, no,
I'm done. I can't do this.
I'm sorry.
I can't do this, imagine. Nimelia ya kutosha and I'm not crying again. I'm not doing this.
Kwa hii situation ni messy, hata kukusaidia ni ngumu.
Nijaribu hata kumconvince.
Sa if I convince her it will be I'm protecting you and you are on the wrong as well.
Okay, people do make wrongs, but sasa
Because kuna some wrongs with the scales of wrongs. This is worse. Guys, let me know what you think in the comment section. How best can we help this situation? Mother, two daughters, one man.
It's more than miss. See you when you see us. Till next time, adios.